Basi cha kwanza tulipoendelea, likaja tukio moja, wakaniambia kuwa kwamba tunaomba usimame kwenda kanisani, maana tunaona sasa huko kanisani hakueleweki, kuna maadui mengi wengi na wanakuchukia sana kulingana na karama yako. Kwa hiyo cha kwanza tunataka uachane na kwenda kanisani. Mke wangu nikamueleza, nikasema kwamba cha kwanza wazee wamesema kwamba nisihudhurie kanisani, wewe unalionaje? Mke wangu ilimpatia changamoto, akasema kwamba sasa imefikia tena hatua hiyo, kwa sababu wenyewe walisema kwamba ni watu wa kusaidia na kanisani usiache kwenda, leo imekuwaje kama ukiacha kwenda? Lakini baadaye naye alikubaliana na hilo jambo, akasema kwamba basi usiende. Niliacha kwenda siku moja kanisani, nikabaki hapa nyumbani kwa ajili ya yale walioniagiza kwamba utakapoendelea kwenda kanisani, yani mambo yako yanaweza yasifanikiwe haraka. Sasa nikawa najiuliza kwamba sasa itakuwaje kwamba wakifunga kabisa waseme kwamba kanisani nisiende, nini kitakachotokea? Lakini nikasema kwa vile hawa ndio nimewaamini wananisaidia mambo yangu na naenda kufanikiwa, haina shida. Kwa kweli imenichukua toka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa pili nikihangaikia hilo jambo, na mpaka sasa huyu Masai akawa ameondoka maeneo haya ya Dar es Salaam, akasema kwamba mimi sasa ninaenda nyumbani kwenda kumaliza watoto wangu wanaumwa sana, nakimbia mara moja halafu nitarudi. Sasa nikamuuliza, sasa unaondoka nani, jambo langu nani atashughulikia? Na wewe ndio nimekuzoea, unanipeleka kwa wazee naongea. Akasema hilo jambo halina shida, kwa sababu mimi hata kule nyumbani wazee wapo, nitakuwa naenda pale na wapigia simu, unaongea naye kama ulivyokuwa unaongea nao huko, haina shida. Nikasema sawa, basi we nenda. Masai akaenda. Kumbe alikuwa ameshajua sasa kuwa kwamba mtandao wa kifedha huko mbele yao ambao sasa naanza kuwarushia, ambao ni hela kubwa. Kwa hiyo sasa akaona aondoke mazingira haya, aje mwingine mgeni kabisa ambaye sasa atakayeshughulika na mimi bila kumuuliza kitu chochote. Basi Masai kweli amesafiri, ameenda, tukawa tunawasiliana huko tu. Usiku anaenda kwa wazee, wakati mwingine huku bondeni mimi nilikuwa nakaa mpaka saa 6 za usiku nikimsubiria Masai aende akaongee na wazee ili kwamba mimi na mimi niongee nao. Basi wanapoongea na wazee na mimi naongea nao, wananiambia tu kwamba tunaomba ututafutie 500,000 ili kwamba tuendelee kushughulikia mambo yako zaidi. Jambo lilipokuwa inafika kwenye fedha, ndio hapo nilikuwa nachanganyikiwa, nilikuwa naumia sana. Na nikajiona kabisa kuwa kwamba hata hali yangu imeanza kubadilika. Yaani afya yangu naiona kuwa kwamba sio yenyewe. Kwa sababu wanaponitajia kitu kikubwa halafu na mimi nawaambia kuwa kwamba sina hela. Sasa nashindwa namna nifanyeje? Niende wapi sasa? Cha kwanza wananisisitiza kwamba tulikwambia eneo lako hilo kata kiviwanja hata viwili, uweke dhamana, watu wapo, sisi tunaona, lakini wewe hushughuliki. Ilinipatia changamoto sana. Wateja niliwaleta wengi sana hapa. Kuna rafiki yangu ambaye ninamwamini kabisa, ana hela nyingi, nilimleta hapa nikamzungusha hapa. Lakini baada ya hapo akasema kwamba tutaweza kuwasiliana. Ni mwanasheria mmoja hivi. Tulipoachana basi nikawa namsumbua sana kwenye simu. Namwambia kuwa kwamba basi naomba unipatie tu milioni 1 ili kwamba niweze kumaliza matatizo yangu, halafu then huko mbele zinazobaki utanipatia. Akaniuliza kwani unaliuza shilingi ngapi? Nikamwambia kwamba na wenyewe walikuwa wameshanipatia msisitizo kuwa kwamba mtu akipatikana mwenye milioni 5 au milioni 3 wewe muachie, kwa sababu tu kwa mazingira yale unatoka unaenda kuanza maisha upya, kwa sababu na hela unazo na maeneo mengi utanunua. Kwa hiyo pale ni milioni 3 kwako haina shida. Kwa kweli yule mtu mwanasheria nilimwambia kwamba naliuza milioni 7, akakataa, akasema kwamba mbona hela nyingi sana. Kwanza akaniambia kwamba cha kwanza mimi nina mgonjwa nyumbani hapo, kuna kijana wangu ameletwa amevunjika mguu kutoka Morogoro. Kwa hiyo sasa hivi hebu niache kwanza. Kitendo kile cha kuniambia kile niliumia sana, na hawa watu wakiendelea kunisumbua kwamba tunahitaji hii milioni 1 uweze kuileta ili kwamba tuweze kunani. Niliumia sana, lakini wakaniambia kwamba shida wewe huzunguki, Lakini sisi mbona tunawaona watu kuwa kwamba wakununua hilo eneo wapo. Nimezunguka, nimeenda mpaka kwa jamaa wengine huko na waleta hapo bondeni hapa na waambia kuwa kwamba jamani, kiwanja kimoja kinauzwa 1,200,000, ambapo viwanja nilivyo na ambavyo ninaviuza mimi hapa naviuza 2.5 milioni, lakini sasa wakanishusha bei, wakasema kwamba wewe uza kwa bei yoyote, sisi kwa vile tunakupatia hela nyingi hiyo utaenda kununua maeneo nyingine. Basi tumeendelea kufanya hivyo. Wakati huo sasa Masai alishaondoka, tunaongea kwenye simu tu. Wanaweza wakaniambia kuwa kwamba kesho kuna wateja wanakuja. Kweli unaweza ukashangaa tu kuwa kwamba wateja hawa hapa, mnaongea nao lakini mnashindana bei, wanaondoka. Sasa kila hatua niliyokuwa nikifanya wenyewe wamefahamu kwamba nini kinachoendelea. Baadaye sasa wakaja wakaniambia kwamba bwana, huko Dar es Salaam kuna mtu atatoka Dodoma, kuna kijana mmoja, huyo ndiye atakuja ashughulike matatizo yako. Na ambapo huyo sasa na yeye alikosea masharti, na yeye yuko kwenye mlolongo kama wako, alikosea masharti kwa wazee. Sasa akawa ameshushwa kidogo yeye. Sasa mpaka kwanza wewe uzipate hizo milioni 300 na zile milioni 400 ukija kupewa, na yeye ndio matatizo yake yaanze kushughulikiwa. Nikasema sawa, mimi ninachotaka mambo yangu yaende. Wakati huo sasa tumaini la kumtegemea Mungu limeshakosekana kabisa kwenye familia yangu. Yaani hata kusema kuwa kwamba ni wakusanye watoto ni kuomba imekuwa ni issue. Imekuwa bize kwa ajili ya hawa watu. Kila vocha ninapoweka ni lazima nianze kuzungumza na hawa watu. Ila kusema kuwa kwamba kumtegemea Mungu imekuwa ni shida. Hata ninapoenda kanisani inakuwa ni shida. Yaani nakuwa nipo tu kwa kwamba kusikiliza na kuangalia washiriki wangu wanacho. Kwa hiyo pale kanisani washiriki wangu wakawa naangalia tu hali na inavyoendelea, lakini hakuna mshiriki yoyote niliyemhusisha kwa ajili ya hili jambo, kwa sababu nilikuwa nalipeleka kimya kimya nikiwa na mke wangu, hakuna mtu aliyekuwa anafahamu. Lakini nikiwa kama kiongozi pale kanisani na nikiwa mchungaji, inapokuwa inatokea dharura ya kwamba labda mtu amepagawa na mapepo, anaumwa, washiriki wangu wananiamini sana pale kanisani. Mara moja walikuwa hata kuwa kwamba nilikuwa napata chakula, mara moja walikuwa wananiita kwamba mchungaji, kuna hiki kuna hiki, na nikifika pale kwa mgonjwa kweli naomba Mungu anasikia na ile hali yule mtu anatoka. Kwa hiyo washiriki wangu walikuwa wananiamini sana katika kwa hilo. Lakini nirudi sasa kwa huyu kijana sasa kuja kutoka Dodoma. Kabla hajafika hapa, siku moja nikiwa tena yale maeneo ya Kibamba, nikiwa nimefanya kazi tena nimechoka sana, ghafla nijikuta nimempigia simu Masai, nikamwambia kwamba sasa bwana, nikipata 300,000 nikakutumia, si nyinyi mnachohitaji ni kwamba cha kuchanganya zile hela za kukalia iwe ni kitako, halafu baadaye mnanipatia zile hela. Masai akasema kwamba tena hiyo itakuwa ni jambo la maana sana, kwa sababu hiyo hela ni kubwa mno. Nikasema kwa hiyo nikituma hizo 300,000 kweli nitazipata hizo hela? Wakasema cha kwanza yani ndio hiko, mimi nitafunga safari, nitatoka huku na hela hiyo hiyo nitaigawa, nitakuja huko, nitakuja niongee na wazee huko na tukukabidhi hizo hela zako. Nikasema basi sawa. Sasa kulikuwa na akiba humu ndani ya nyumba, washiriki wa kanisa langu walikuwa wamesha nipa nizitunze kama mchungaji. Na hilo ninapozungumza, ndugu watazamaji na wasikilizaji, ili kila mmoja ajifunze kwa hili. Hili limenitokea mimi mwenyewe ninapotoa ushuhuda, muone kuwa kwamba namna gani tunapomkimbia Mungu, namna gani tunapomwacha Mungu tunaingia kwenye mikono ya shetani. Hili ni jambo limenitokea na jambo hili kila mmoja aweze kujifunza. Basi nikawa nimempigia simu mke wangu nikamwambia kwamba sasa Masai amesema kwamba tumtumie shilingi 300,000, na amesema kwamba hizo hela kesho atakuja huko, atatoka huko nani huko Dodoma na atakuja huku ili kwamba akanikabidhi huo mzigo. Mama akasema hiyo hela itapatikana wapi? Mimi nikamwambia kwamba kwa vile ni kwamba hela imo ndani ambayo ni ya kanisa, si ni kwamba kesho tunachukua halafu tunazirudisha, hiyo haina shida. Mke wangu ni mara nyingi wa kusita sita sana, lakini baadaye nilimlazimisha Akachukua zile hela akanitumia, na alinitumia kama 350,000. Nikamwambia Masai, sasa bwana nakutumia hizo hela ili kwamba kesho sasa uje unitatulie masuala yangu pamoja na kupata fedha. Akasema sasa hivi nitaenda kwa wazee ukaongee nao. Kumbuka sasa iko ni kipindi cha mvua sana, mvua inanyesha sana. Masai aliponitumia zile mama hela nikazipokea na mimi nikaziforward muda ule ule. Nilipomtumia Masai akasema kwamba kwa kweli nashukuru sana nimezipata hizo hela. Sasa na mimi sasa jioni niende nikaongee na wazee, halafu tufanye na kafara fulani ili kwamba mambo yako sasa yanaenda kunyoka. Basi nikawa na furaha na tumaini ya kwamba sasa kesho nina haja ya kupata nini? Ya kupata fedha. Lakini usiku ile Masai akaenda kwa wazee, akaenda kuwaita, nikaongea nao, nikamwambia kwamba nimerusha hela, nimempatia Masai kadhaa. Kwa hiyo sasa ni kwamba kwa kile tulichokuwa tumeongea na Masai kwamba kesho atakuja huku ili niweze kukabidhiwa fedha yangu. Akasema hilo halina shida. Sasa sisi ngoja tukeshe usiku huu tukifanya kafara yetu na kukuombea kwa Mungu ili kwamba hizo hela utakapochukua usiwe na mawazo mengine. Na kitu kikubwa alichokuwa wananifunga, wanasema kwamba cha kwanza hizo hela ukianza kuzitumia hatutaki zitumike kwa mambo mengine. Unaweza ukazipata hizo hela labda ukaanza uasherati, kuoa wanawake wengi. Wakaniambia cha kwanza uwe mwaminifu kwa mke wako, maana wakati mwingine watu wanaweza wakapata fedha halafu wakaanza mambo mengine. Kwa hiyo wewe kazi tunayokupa kwamba uwe mwaminifu kwa mke wako, familia yako itunze vizuri, pamoja na kujenga makanisa na misikiti na kusaidia watu ambao kama vile tunavyokuagiza. Nikasema sawa. Sasa usiku huo wakakesha, sijui walikuwa nafanya nini, sijui nilikuwa na kama nadanganywa. Wajibu wa Masai akasema kwamba kesho yake asubuhi wamekesha, sijui walinunua mbuzi, wakafanya kafara ya mimi ya kwamba sasa Patrick anaenda kupokea hela na sasa amekuwa mtoto wetu sasa. Kesho yake nilipokuwa naongea na Masai akasema kwamba mimi nitaelekea huko muda wowote nije huko ili kwamba uje upatiwe hizo fedha. Cha kwanza akaniambia kwamba tunaomba upate yale masanduku yale ya wanafunzi yale ya bati yale, kwamba fedha zetu hazibebi kwenye mabegi ya kawaida. Cha kwanza ulipate hilo, lipate ile la saizi la kati, ulitafute, utakapolipata basi utupigie simu, mimi nianze kujiandaa kwa ajili ya kuja huko. Nikasema sasa sina hela tena ya kuweza kununua hilo begi, na hayo mabegi yanaenda hela ndogo tu, sijui 20,000 sijui ngapi. Nikawaza tena nikasema kwamba hela nimewatumia tena yote hiyo, tena bado wananiomba hela mimi ninunue sanduku. Nikampigia simu mama nikamwambia, bwana, wanaomba sanduku sasa kwa ajili ya zile fedha waje watupatie. Lakini hapo hapo akaniambia kwamba kama halijapatikana hila sanduku, msubirie huyu kijana anayetoka huku atakuja akupe masharti hayo. Yule kijana nilikaa siku moja, ya pili ndio akaniambia sasa huyo kijana anakuja. Kumbe wanabadilishana, wameona kabisa kuwa kwamba Masai akija huku watu watastuka kwa ajili ya kuona yale manguo yake kujifunga, kwamba watu watakuwa wanauliza Masai humu anafanya nini? Sasa wakamtumia yule mtu mgogo fulani ili kwamba au anakaa haya mazingira wakiona tu kwa kwamba kama ndugu wa hapa. Basi yule Masai yule mgogo nilimpokea muda wa saa 7 Ubungo, nikiwa na shauku kabisa kuwa kwamba sasa naenda kupata fedha na naenda kutoka umasikini na naanza kujenga makanisa na kuifanya kazi ya Mungu. Tulifika muda kama huu ndio tukaanza kuongea. Akaniambia kwamba mimi ndio nimetumwa na wazee, sasa nije nishughulikie jambo lako maana linaenda mwisho sasa, na kwa ajili uzipate hizo hela. Sasa Masai yeye ameendelea na mambo yake mengine, anamalizia watu huko. Masai cha kwanza alipofika huyu bwana akanipigia simu kwamba huyu amefika. Nikamwambia amefika. Lakini cha kwanza akanipa tahadhari, kila kitu kinachofanyika ni lazima kwanza kianze kwangu. Kama kuna fedha unaitoa, naomba uniambie kwamba umempa shilingi ngapi. Sasa nikaja nikamuuliza siku moja niko peke yangu, nikamuuliza sasa Masai, mbona unataka kunichanganya? Huyu ndio umesema kwamba wazee wamekaa wakamtuma huyu kwamba anakuja kumaliza tatizo langu.
Sasa imekuwaje tena kuwa kwamba wewe unasema kwamba kila hatua inayofanyika nikuambie halafu na fedha ninayompatia? Ikataka kunipa changamoto, lakini nikasema anyway, ngoja tuendelee. Sasa nikaendelea na huyu bwana. Tulipoongea mpaka jioni, akasema kwamba ngoja kwanza kuwe giza giza alafu tujue tunachokifanya nini. Huyu bwana alitoka akaenda kuangalia mpira hapo juu barabarani, baadaye nikamfuata kwenye saa 12 na ilikuwa siku ya Jumamosi, mimi nilikuwa nimebaki nyumbani hapa. Baadaye sasa saa 12 ilipofika nikamfuata nikamwambia, bwana, mama amesharudi kutoka kanisani, watoto wamewaacha huko na watoto walisema kwamba hatutaki wajue kinachoendelea, ila watakuja wafahamu tu mafanikio yakisha karibia kuna nini. Yule bwana cha kwanza alipofika akasema sasa naomba niwaite wazee ili kwamba muongee nao sasa waone wanachokizungumza ni kipi. Tuliingia mle chumbani kwetu, cha kwanza akatandika shuka chini, halafu nyingine akatufunika. Sasa yeye akasimama nyuma yetu sasa. Akaanza kupiga makofi na kuwaita wazee. Anawaambia sasa, wazee, naomba mkaribie muongee na watoto wenu. Nimeshafika hapa kwenye himaya yao. Sasa naomba muwape mawili matatu kwa ajili ya maelekezo ya kupata mzigo wao. Tulisikia sauti kubwa sana kutoka nyuma, tena ikiunguruma. Yaani ninapozungumza haya ni kwamba ni haya yamenitokea mimi mwenyewe. Kwa hiyo ushuhuda huu ni ushuhuda tosha kabisa kwa yule ambaye anayetamani na kuingia katika kwenye mikono ya shetani. Kwa hiyo ile sauti ilitoka nyuma ikitupa hongera na kusema kwamba sasa naona mafanikio yako mbele yenu, mnaenda kuyapata sasa. Sasa wakamuuliza mke wangu kuwa kwamba mume wako si unamwamini? Akasema yeye namwamini. Kwa hiyo hatua aliyofikia mpaka hapa unakubaliana nayo? Akasema nakubaliana nayo. Basi wakazungumza hapo, baadaye ile sauti ikaondoka, ila wakamwagiza tu kwa kwamba sasa cha kufanya huyu bwana akitoka hapo aende Kariakoo wahi, kuna maana maduka yanafungwa mapema, akapitie dawa atuletee huku. Ina maana sasa mji mwema mapolini huko, kwamba apitie dawa ili kwamba zilete haraka huku, tuzitengeneze usiku huu ili kesho mnapokuja mje mpewe na mizigo yenu kabisa. Basi huyu bwana kweli tukaambiwa tutafute shilingi 50,000. Tukaitana na mama chumbani, hii 50,000 tutaipataje sasa hivi jioni hii? Kama walivyozungumza, kila hatua tu tuko na nyinyi. Mama alitoka akaenda kwa jirani, akaenda kupewa hela kwenye kibubu kile mama anatunza kile. Akasema jamani, mimi hela yangu ndio hii imebaki. Yaani na hii sasa mtawahi tu kunirudishia. Yule mama mpaka akashindwa hata ukibomoa kile kibubu kilikuwa cha chuma. Mama akakileta hivyo hivyo akaniletea mpaka ndani, akasema sasa kuna binti ameniazima hizi hela, kwa hiyo naomba uende kwa fundi wanaochomelea mageti wakatoboe ili kwamba zile hela zitoke. Nilikiweka kwenye mfuko kweli, nikaenda pale barabarani nilipokupokea pale, nikawakuta wale mafundi nikamwambia bwana, imeshindikana hela kutoka katundu kadogo, wakakibomoa. Nikaja nako nyumbani, nikaja nikatoa zile hela tukampatia huyu bwana. Malengo yao ni kwamba wapitie hela kule Kariakoo azipeleke kule zikatengenezwe ili kwamba kesho sasa kwa vile napokea mzigo iwe ni sawa. Huyu bwana tukampatia ile hela akaondoka. Sasa tukawa na furaha na tumaini sasa kwamba kweli tumeweza kuondoka katika umasikini sasa na tunaenda kumfanyia Mungu kazi kubwa. Si tukalala. Tulipoamka asubuhi, yule bwana akanipigia simu akasema sasa naomba uongee na wazee. Niliongea na wazee nikaanza kuongea nao. Cha kwanza wakaniambia kwamba bwana, ninaomba hebu tutafutie kwanza 200,000 hapo. Sasa tukaulizana na mama, 200,000 tena ya nini ambapo tayari tumeshatoa na Masai ametuhakikishia kuwa kwamba mambo yenu mnaenda kupokea hela na sasa tena hamtatoa hela. Kwa hiyo sasa mambo yote yanaenda kumalizika. Sasa huyo jamaa ndio anakuja kuwapatia hizo hela. Sasa leo tunaomba 200,000, tufanyeje sasa hapa? Wazee wakakazia sana. Wakasema kwamba haiwezekani, hamtaweza kuja huku, lazima mtafute 100,000, 200,000, na hiyo 200,000 ni ya usafiri, kwamba hela zetu hazitabebwa kwenye magari ya daladala. Ina maana tukishawapatia kwenye hilo sanduku tutaziweka mle, halafu mtachukua pikipiki moja kwa moja mpaka nyumbani kwenu.
Hamtaweza kuzibeba hela kwenye madaladala hivyo. Tukawa na changamoto kubwa sana. Ilikuwa ni asubuhi. Tukaanza kuulizana mama, tutapata wapi 200,000? Tukaanza kufata baada ya mwingine, tunamuomba bwana tuazime 200,000, hamna. Tukawa tunaelekezwa kwa watu wa madalali ambao tuna uhakika kuwa kwamba kweli wanaweza wakachukua hata eneo. Tunawafata, wanakuja kuchungulia, tunasema barabara hamna. Yaani tukawa tunachukia sana, tunasema kuwa kwamba tena tukaanza kumshirikisha Mungu sasa kwamba kwa nini Mungu anatutesa hivi? Unaona hatua tuliyofikia. Yaani tukaanza kumshirikisha kwa mambo ya kipumbavu ambayo sasa sisi wenyewe tumejiingiza kwenye mikono ya shetani pasipo kujua. Sasa wateja wanapokuja hapa tunawaambia jamani, tunaomba tu mtupe angalau 200,000, tutairudisha kesho. Watu wanasema hapana. Basi tukatafuta asubuhi hiyo mpaka muda wa saa 5 tukawa tumeipata 90,000. Sasa 90,000 hiyo tukawa tumeipata, tukamwambia kwamba bwana, sisi tumepata 90,000. Akaenda kuongea na wazee, akasema kwamba ngoja niongee na wazee. Akaenda kuongea nao akasema hebu waambie waje nayo tu hiyo hiyo wataipata. Basi muda kama huu tukaanza kuelekea kule Kigamboni Kijibweni na mama. Tumepanda gari, huyu bwana tunawasiliana naye aliyetoka Dodoma anatupa maelekezo, mkifika hapa njooni hivi, mmefika mpaka huko kweli. Tukashuka, akatuambia pandeni pikipiki, tukachukua pikipiki, nauli ni shilingi 4,000, 8,000. Tunaitumia ni ile hela sasa, maana hatuna jinsi. Maana huyu bwana anamwambia kwamba hatuna nauli kabisa, akasema kateni hapo kidogo mje nayo huku mwe mnatumia nauli. Basi tumefika kule, yule bwana tukamkuta yuko mahali fulani ametusubiri. Zile pikipiki zikarudi, tukaagiza tu kwa kwamba naomba jamani, muda fulani mtaturudia. Yule bwana akatupokea, tukaenda sasa, anatupeleka tena kwa wazee. Tulifika muda kama wa saa 12:30 hivi, tukaenda kwa wazee. Kwa kweli tulifika kule tukawakuta na wengine sasa maeneo haya wanatoa kafara. Mama mmoja amelazwa kaburini pale, anachinjwa kuku, amevalishwa manguo meupe sijui nini. Kule hamna kushangaa. Yule bwana anatuambia tu kwa kwamba huku msishangae, hili eneo ndio limetengwa kwa ajili ya mambo ya kafara. Basi tukapita pale, sisi tukapelekwa tena kwenye mti mkubwa sana wa ajabu, kwamba ndio hapo tunaenda kuongea na wazee kwamba tumaini letu sasa linaenda kuonekana ya kwamba leo tunaondoka na fedha. Cha kwanza wakatuambia kwamba msihangaike na sanduku, sisi ile sanduku tutalinunua. Na kweli yule bwana kabla wakati hatujafika huko akatoka akaenda mjini, sijui alienda kulinunulia wapi lile sanduku, akaenda kulinunua. Ila sisi siku hiyo hatukuliona. Tulipofika pale kwenye mti, yule bwana akawaita wazee wakaja, akasema sasa watoto wenu wamefika hapa na ahadi yao ni kwamba ni kupata ile hela. Sasa naomba muongee nao. Wazee wakaja, kwanza nikaanza kuongea nao, baadaye wakasema kwamba tunafurahi kwa sababu umekuja na mke wako. Nikasema ya. Wakaongea na mama, akasema basi ngojeni tuongee muone kinachofuatia. Cha kwanza nirudi nyuma kidogo, nilipokuwa naongea na wale wazee wa kule Kibaha, walinihakikishia ni kwamba siku hiyo nilipoenda kulikuwa na kasanduku, yule Masai alienda kuongea tu kikaja kisanduku kirefu. Nikaonyeshwa miliki kuwa kwamba hizi ndio pesa zako ambazo sasa utaanza kuzichukua, milioni 300. Kasanduku kamejaa hivi. Niliambiwa tema mate mle ndani, kalikuwa hakana kitu. Alafu baadaye nikaanza kuzungushiwa kichwani hivi. Na huku huku udi unafuka na huku udi unafuka. Lakini baada ya muda kale kasanduku kalijaa fedha, nikaambiwa kwa kwamba hiyo ndio fedha yako ambayo iko mbele yako ambayo sasa utaenda kuipokea milioni 300. Na niliona keshi hivi. Na hapo ndio mawazo yangu yakavurugika, nikaamini kabisa kuwa kwamba kweli mambo yanaenda kuwa mafanikio. Sasa na nikaambiwa kuwa kwamba kama huiamini ikachomolewa shilingi 10,000. Masai anaambiwa kuwa kwamba chukua hiyo 10,000 mpatie afanye kama nauli. Ikachukuliwa kweli 10,000 hiyo nikapewa. Zile hela zikawa zimeondoka. Sasa ile njiani Masai ananiuliza sasa bwana, na mimi sina nauli nifanyeje? Sasa nilikuwa na akiba yangu shilingi 10,000 mfukoni, ikabidi ni change ile ile niliyochomoa kule. Nikanunua vocha na yeye nikampatia. Ikawa kweli ikiwa ni pesa halali ya kwamba kumbe hata kwenye madaladala nilipia na vocha nilinunua, na Masai naye nikampa shilingi 5,000 akaitumia.
Kwa hiyo nilitoka nimethibitisha kabisa kuwa kwamba kweli mafanikio yangu yamekuwa ni mazuri. Basi nilipokuwa naongea na hao wazee wa huku sasa, na mama naye wanataka kumdhibitishia, ikabidi wakampa matumaini, wakamwambia sasa mama, kwa hatua hii tuliyofikia sasa ngoja uone kinachoendelea. Ghafla tu lilikuja sanduku pale, tukaambiwa temeni mate humu ndani, tukatema mate. Kwa dakika mbili ile sanduku likajaa fedha. Mama naye ndio akachanganyikiwa zaidi, akasema sasa kweli umasikini na mambo mengine na kwenda kumtegemea Mungu, tunaenda sasa kufanya kweli. Zilikaa pale hela zile dakika mbili, mama akichanganyikiwa naogopa hata kuziangalia. Zimepangwa hivi, zingine ni za kigeni, mpaka mimi nikashauri nikasema kuwa kwamba sasa hizi za kigeni za Kimarekani mimi sizitaki, naomba mkanibadilishie. Sasa nikichukua hizi hela kwenda benki nitaulizwa kwamba mimi ni nani, pesa zote hizi naenda kubadilisha. Wanaweza wakanifuatilia, wakasema hiyo haina shida, ukitaka kuzichukua sisi tutakubadilishia. Kwa hiyo zimepangwa mle, zimejaa kabisa. Wakasema kuwa kwamba tena sanduku lako litajaa na sijui kama kuwa kwamba litakuwa na nafasi. Basi tukaongea nao hapo, wakasema sasa kuwa kwamba sasa cha kufuatia kesho, ndio ilikuwa Jumamosi tena. Akasema kesho huyu bwana atawaletea mzigo wenu. Akasema sawa, sasa hivi turudi hivi hivi. Akasema sasa hivi mnaweza mkarudi tu hivi hivi. Kumbuka ya kwamba ile 90 tulitumia nauli tukafikisha kule kama 80,000 na kitu. Njiani wakati tunaenda kwa wazee, yule bwana akatuomba zile hela tukampatia, akaanza kuzigawa pale. Akasema hizi wazee nitaenda kuwapa sijui 50,000 sijui 60, sisi hatukujua na sisi tulikuwa tumfuatilii. Zingine akakaa nazo, zingine akanani. Wazee wakatuambia kwamba kesho atazileta huyu bwana hizi hela. Kwa hiyo nyinyi rudini, mjue tu ya kwamba tayari pesa mmeshazipata. Mkimaliza hizo, kabla za kuisha hizo, yani mtapewa tena milioni 400. Ukiwa mwaminifu wa kuzitumia, tutakupatia tena milioni 700. Kwa hiyo pesa hazitaisha, yani wewe utakula mpaka wajukuu zako. Akasema sawa. Basi tukaondoka na mama pale tukiwa na furaha, mama anafurahi kabisa kuziona zile pesa, na hapo hapo tena ikachukuliwa shilingi 10,000 kwamba mpatie mama nauli. Na ndio hiyo tena tukaitumia kwenye pikipiki kuwalipa wale watu. Tukaondoka tukafika mpaka kwenye daladala pale tukaondoka tukiwa na shangwe, mama akifurahi akisema kuwa kwamba sasa kweli tunaenda kumtumikia Mungu kwa sababu hiko ndio tulikuwa tunakihitaji. Na watu hawa walikuwa wanasisitiza pale kwamba cha kwanza endeleeni kumtumikia Mungu sana, msiache, na hizi fedha mkazitumie kama tunavyowaagiza, mkajenge makanisa na misikiti na kusaidia watoto yatima na mahali kokote mnapoona kuwa kwamba huyu mtu ana shida. Basi tukahakikishiwa na mama akawa ameona kabisa zile fedha, tukapewa ile 10,000 ya kwamba ni uhakika kweli hizi ni pesa halali. Tukaondoka na yule bwana tukapanda pikipiki na yeye akachukua ya kwake, tukaja mpaka mjini pale tukaagana naye. Basi sisi tukaelekea kuja nyumbani huku. Kwa hiyo tulipofika huku nyumbani tukawa na shauku tukijua ya kwamba kesho ni kwamba ni nafasi nzuri ya kuweza kupata fedha na kuanza majukumu yetu ambayo ni ya kitajiri sasa. Kesho yake kulipokucha, tukawa tunawasiliana na Sulemani ambaye sasa anakuja na zile fedha. Asubuhi nikawa naongea na wazee, nikaambiwa tena kuwa kwamba kabla huyu bwana hajafika huko tunaomba mtutumie 500,000. Sasa tukawa tunajiuliza na mama tena kuwa kwamba kama sisi tulishatoa 300,000 zile na nusu, ni kwa sababu gani tena zinatakiwa tena 300,000 500,000? Tulisumbuka sana kimawazo, lakini baadaye sasa tukasema kwamba nani tumpate ambaye atakayenunua au atakayetupatia dhamana ile 500,000 kwa ajili ya eneo hili. Tukaambiwa asubuhi kuwa kwamba amkeni asubuhi muanze kuhangaika sana, mtafute hizo hela 500,000 ili kwamba Sulemani kabla hajafika huko awe zimeshafika huko. Tulihangaika sana. Kila unayemfuata unamfuata mtu kwenda akakopesha na kwambia hamna, na tulikuwa tunachukia sana mtu anapotunyima fedha na tunajua kabisa kuwa kwamba huyu ana fedha. Basi Kumbe ulikuwa ni mpango wa Mungu hayo yote kuyazuia. Hivi uone Mungu anavyotupigania. Mimi leo ningekuwa nimeshauza hii nyumba na eneo hili ningekuwa nimeshaenda. Ningelikuwa mgeni wa nani jinsi Mungu alivyonipigania mpaka kufikia hapa. Basi tukatafuta na mama toka asubuhi mpaka saa 4. Basi tukampigia jamaa mmoja tukamwambia kwamba sisi tunauza kiwanja hapa. Sasa baada ya milioni 2.5 tukasema tunakiuza kwa milioni 1. Na wakati huo hapa ni kwamba hapo juu hapo Saku tumezunguka sana kutafuta wateja, tunawaambia yani hata ukitupatia 500,000 zingine hata baadaye sawa tu, maana tumepewa matumaini ya kwamba zikipatikana hizo hela kesho tu huyo mtu mnamrejeshea hela yake, haina shida wala haikai hata wiki. Basi tukatafuta hiyo hela, tulikuwa hatuhoji sasa, maana baada ya hivyo tena wanasema kwa kwamba hizo fedha ni kwa ajili ya kuongezea zile hela zenu zisiwe na moto sana. Unaona tulichokuwa tunaambiwa tena. Kwa hiyo tukajitahidi ile hela kuitafuta. Tukampigia jamaa yangu mmoja, nikamwambia bwana, tunauza hapa uwanja milioni 1, lakini tukipata hata 700,000 hata ngapi zingine tunaweza ukamalizia baadaye. Jamaa kweli akaniambia mimi hapa kweli uwanja nahitaji na hapa tu na 300,000. Basi nikamwambia mama kwamba jamaa amesema na 300,000 pale, je tufanyeje? Akasema wapigie wenyewe. Nikampigia huyu Suleiman, akaenda kwa wazee akaongea nao, na nikaongea nao kwamba bwana, mimi nimepata 300,000 huku. Jamaa wakasema kwamba basi hizo hela tunaomba uzitume, na Suleiman anakuja moja kwa moja huko mchana, anakuja na mzigo wenu. Akasema basi sawa. Zile hela nikazifuata kwa yule bwana, akaenda kunikabidhi na nikaja nazo. Nilipokuja nazo nikapitia moja kwa moja Tigo Pesa, nikazituma zile hela, wakazipokea. Sasa wakasema basi mchana Suleiman atawaletea hela zenu pale. Basi tukasema leo ni nafasi ya pekee ambayo sasa kupokea zile hela. Tumekaa pale na mama, watoto wameenda kanisani. Yule bwana aliingia na begi mnamo saa 7 na ile begi ambalo likiwa tupu sasa. Basi mama akawa ametoka kidogo, akanikuta mimi, maana yake mimi ndio nilikuwa nafanya kumuelekeza panda magari mahali fulani mpaka kufika huku. Yule bwana akanikuta mle ndani na lile sanduku lile. Alipofika pale nikampokea, nikaliingiza begi lile sanduku ndani, tukakaa naye pale sebuleni, tukaanza kuongea. Akaniuliza mama yuko wapi? Nikasema mama ametoka kidogo. Nikamtafuta tafuta mama, akawa amepatikana amerudi. Akasema sasa bwana, wakati huu mnaweza mkapokea hela yenu, lakini sasa ngoja tu niongee na wazee muone kinachoendelea. Tukaingia tena chumbani, masharti ni yale yale, akatandika nguo chini. Tukaambiwa temeni mate umle kwenye sanduku, tukatema mate. Akaanza kuongea na wazee. Ghafla tena zile hela zikajaa. Kwa hiyo nikawa na uhakika kabisa kuwa kwamba sasa kweli haya mambo yameenda uhakika kama walivyokuwa nasema. Basi yule bwana alichokifanya akafunga lile sanduku. Akafunga, halafu akonipa zile funguo. Tukaenda pale sebuleni, akaniambia sasa mna uwezo mkapata masharti baadaye kutoka kwa wazee nitakapofika huko. Tukasema sawa. Yaani sasa ikawa ni fulana na mama tunajua kuwa kwamba fedha zimo mle ndani kwenye sanduku mle. Huyu bwana akaondoka. Sasa huyu bwana ameondoka, alipofika tena ananiambia ongea na wazee. Naanza kuongea na wazee tena wananiambia kuwa kwamba hilo sanduku kufunguliwa ni lazima ipatikane tena 200,000. La sivyo hilo sanduku alifunguliwa ovyo ovyo. Sasa nikasema sasa imekuwaje tena kuwa kwamba hela zote mimi nimetuma na ambapo umesema kuwa kwamba kiasi iko tayari, hela yako tunaichangana na jasho lako na tayari sasa mzigo wako umeshakuja na umo ndani humo. Basi nikasema kwa kweli hapo sasa mke wangu akaanza kupata hofu. Yaani sasa kwa vile yeye madawa yale alikuwa hayaogi sana, maana nilimletea siku hii tu na nilimlazimisha mimi mwenyewe kuyaoga, lakini akasema mimi haya madawa kwa kweli sitaki niyaoge, na sijui kama ameyaoga. Sasa mama akasema jamani, Hivi tumemaliza hiki, mbona tena kinakuja hiki? Kama hizo fedha wameamua kutupatia na wamesema kuwa kwamba wanasaidia watu wa chini na kuinua watu kwa nini wasifungue hilo nani na funguo, kwa nini ameondoka nazo? Na sisi ndio tunaenda kunani kufanya mambo makubwa sasa ya kumtegemea Mungu, ya kumfanyia Mungu kazi. Basi tukaanza kubishana pale na mama. Kwa kweli naweka wazi tu kwa kwamba yule mwanangu yule ambaye alikusalimia pale, nilikuwa nategemea kwamba anafunga ndoa. Kwa hiyo tulikuwa na vikao vya familia kwamba mimi ndio alikuwa ameniweka kukusanya zile fedha kufanya nini. Kwa kubishana na mami ikabidi nimwambie kwa kwamba kwa vile fedha zimo ndani tuwatumie, ili kwamba hii hela haina shida. Na wenyewe Masai nikiongea naye ananiambia kabisa kwa kwamba wewe fedha imo ndani, una shida gani tena? Wewe hiyo hela watumie wazee, ili kwamba tuone tu mambo. Kumbe ninapotuma zile hela, kwa vile wana mtandao mkubwa, wanajua wenyewe wanagawanaje. Kumbe na ile 350,000 niyo watumia kule, waligawana wenyewe, hakuna cha kusema kuwa kwamba walitoa kafara, sijui walifanya nini. Kumbe nilikuwa nahangaishwa na mazingira ya mazingaombwe. Mimi nikijua ya kwamba kweli naongea na wafalme wa nchi ambao ni wachawi wa wachawi, kumbe ilikuwa danganya toto kwa ajili tu kwa kwamba niendelee kuamini kwa vitu ambavyo viko mbele yangu. Sasa baada ya hivyo mama akasema aisee, hii sasa imekuwa ni shida. Tukawatumia zile hela, ilikuwa ni 300,000, tukawatumia tena zile hela. Sasa baada ya kuwatumia, sasa kitu kikaanza kuingia taratibu ndani ya moyo wangu, na ninathibitisha mbele ya Mungu wangu, nyinyi watazamaji na wasikilizaji, ya kwamba nilishuka bondeni saa 8 za usiku, bonde hili hapa, nikalia sana, nikajiuliza kuwa kwamba hivi mimi nitakuwa ni mgeni wa nani? Mawazo yalienda mbali sana, kana kwamba yani heri ningepumzika hata sasa hivi. Nafikiria kuwa kwamba zile hela zimechangishwa za familia na mtoto ndio anaenda kufunga ndoa. Sasa leo wakiniuliza itakuwaje? Baadaye nikafuta majonzi nikarudi. Sasa mama naye hali imebadilika kabisa, anasema kuwa kwamba hapa huenda tumetapeliwa. Sasa wakaanza kutuambia tena kuwa kwamba sasa mambo yenu yanaenda kuonekana sasa. Hebu nani, kumbuka ya kwamba tunaelekea tena kwenye kikao siku hiyo. Wakaturudisha, wanasema kwamba sasa unahitajika mkeka sijui nini mle ndani mle, zile hela tukazimwage sijui fanya nini. Ikabidi wakaomba 30,000. Tulikuwa nazo hela tena za nani, za vikao. Ikabidi tena mama akasema ngoja tuwarushie. Tukawarushia zile hela. Sasa wakasema mambo yenu sasa yanaenda kueleweka. Pili, kabla ya hapo wakasema kwamba sasa kuanzia sasa hivi mfike mpaka nyumbani, muwachukue watoto, muende kwenye ile nyumba ya Kibaha, muende mkaiangalie, ndio mje mrudi mfungue mchukue hizo fedha. Sasa nikasema sasa masharti haya. Nakumbuka ya kwamba sasa mimi walikuwa wananipeleka mkukumu. Wakishasema kitu akili yangu na yani inakuwa haipo, inavurugika, yani najiona kuwa kwamba ngoja tu nifanye hili jambo. Tuliondoka hapa saa 1:30 na watoto, mimi na mke wangu pamoja na wale mabinti, na huyo binti ambaye alikusalimia na kuna mdogo wake ni mwalimu anafundisha sasa hivi. Wakatuuliza watoto, jamani baba, hivi tunaenda wapi usiku huu? Nikamwambia kuna nyumba ambayo imepatikana sasa tunaenda kuiangalia ili kwamba tuinunue. Cha kwanza watoto walipokuwa wananiuliza kuwa kwamba baba, hela unapata wapi? Ninawaambia kwamba eneo hili kuna mtu analinunua, tunahama hapa, si tunahamia kwenye nyumba nyingine. Lakini tu wakati mwingine watoto nilikuwa nikileta yale madawa mle ndani, nikianza kuyavuruga kwenye maji na yamwaga mle ndani, watoto walikuwa wananishangaa sana, wananiuliza, hivi baba ni nini hiki? Nakumbuka siku moja mtoto yule mwingine ambaye ni mwalimu aliniuliza swali, hivi siku hizi humu tumeshindwa kabisa kumtegemea Mungu mpaka madawa yameanza kunani. Nakumbuka nilimwambia naomba ufunge. Sasa mtoto tena akuniuliza tena. Kwa hiyo tukawachukua saa 1:30 tukaelekea Kibaha. Tumefika kule Kibaha tukiongea nao. Sasa imefika usiku. Yule mwenye nyumba akasema kwamba kwa sababu ile nyumba wanapanga Wapemba, mimi sitaweza kuambia sasa hivi muende pale. Na masharti ya Wapemba hawatakiwi kuonana na mwanaume yeyote kwa vile mwanaume hayupo. Sasa mtakuja kesho. Imefika saa 3:30.
Ile nikawapitisha tu kwa vile nyumba ilikuwa karibu karibu na barabarani, nikawapitisha pale, nikawaonyesha tu kwenye paa kwamba jamani, nyumba ndio hii na vioo mnavyoviona ndani hivi. Wakasema basi ndio hivi. Lakini swali likaja, wakauliza kwa nini nyumba inatafutiwa mbali hivi? Kwa nini tuje tuanze maisha mapya tena huku, tuwaache marafiki kule, tufanye nini? Kuna nini? Ikabidi wenyewe waseme, ikabidi wenyewe warudi. Mimi ikabidi nilale kule kwa vile ni mwenyeji wa kule, ni mwenyeji kidogo pale. Nikaenda kwa rafiki yangu wenyewe nikawapandisha kwenye gari, wakarudi. Mimi nikabaki kule kwamba mimi sasa kesho nishughulike kuonana na huyu mwenye nyumba. Lakini watoto wangu niliwaona kama hawana amani sana, wakiwa na huzuni sana kwamba ni nini hiki baba anachotutengenezea maisha yetu. Na mimi tu nawaambia kwamba hiki ni kwamba eneo lile linanunuliwa na tayari tuko tunataka kuanza makazi mapya tena.
Na ilikuwa jumla wangapi? Walikuwa watoto wangapi?
Nilikuwa na watoto wawili ambao ni wakubwa, ndio nilienda nao kwamba wakapate uhakika kwamba nyumba ndio hii na fedha ndio zimo ndani, lakini sanduku letu lilificha kwamba asione mtu, na tulikuwa tukitoka tunafunga mpaka watoto waliuliza kwa nini mnafunga?
Ndio ulienda nao? Okay. Aha. Na hapo mlikuwa hamjawaambia watoto chochote kuhusu zile fedha?
Tulikuwa tujawaambia kitu chochote kinachoendelea.
Sawa.
Ya. Kwa hiyo sasa mimi asubuhi nilipobaki kule, wenyewe walifika mnamo wa saa 6 nyumbani huko. Mimi nikabaki kule asubuhi, nikasema ngoja nishughulike na hiyo nyumba sasa nionane na mwenye nyumba. Lakini asubuhi wakawa wamenichanganya tena akili. Wakaniambia kwamba bwana wewe, si unaweza ukatoka huku ukaja huku nyumbani ukashughulikia. Nikamwambia basi kwa vile kuna nyumba nimewasiliana jamaa mmoja iko pale Mbagala Kibonda Maji. Sasa nimeshawasiliana naye akaniambia kwamba kuna nyumba ipo, labda nitoke huku nije niishughulikie nao huku. Wakaniambia shuka pale Mbezi uangalie nyumba nyingine. Kweli nikaja nikashuka pale Mbezi, nikaanza kutafuta madalali. Madalali nikaona wawili, wakaniambia kwamba dalali mkuu ni mwanamke mmoja, namba yake hii hapa. Kweli nikampigia simu akaniambia njoo huku juu nije nikuonyeshe kuna nyumba moja nzuri tu. Lakini baadaye tena wakaniambia kwamba hebu achana na huko, hebu njoo ushughulikie nyumba hii ya Mbagala ya Kibonde Maji huko, maana huku ndio kutakuwa karibu. Maana huko unaweza ukaenda tu kununua kiwanja ukaanzisha kanisa na ukaendelea kusaidia watu wengine. Nilitoka nikiwa nimechanganya, yani wakinipigia simu tu kwa kwamba mwili unatetemeka wote, kana kwamba nina hofu kabisa kwa kwamba sijui watanifanya nini nisipotekeleza. Basi mama sasa nikawa nimempigia simu, nikamwambia kwamba mama, naomba utoke tena na mtoto mmoja twende mpaka Kibonde Maji, kuna nyumba fulani tukaiangalie, maana wazee wameniambia kwamba tukutane huko tuiangalie hiyo nyumba, hizo fedha tuzichukue leo leo tuende tukalipie. Ila wamesema nyumba itakayotafutwa ni ya fence pamoja na vioo, alafu kipatikane chumba ambacho sisi tutakuwa tunakuja usiku tunaongea na wewe. Mama alikuwa na shughuli zake akakataa, akasema kwamba wewe nenda tukaiangalia. Lakini kwa msisitizo wa wenyewe nikamsisitiza mama mpaka akaacha shughuli zake, tukakutana pale Mbagala mnamo wa saa 7. Tukaenda kule tukaonana na madalali, wakatupeleka nyumba ya kwanza haina fence, nikakataa. Wakati huo simu zinatumika, mimi niko nyuma, madalali wako mbele. Wakatupeleka kwenye ile nyumba ya fence sasa. Ina vioo, ni nyumba nzuri tu, iko very simple. Sasa nikaongea na wale wapangaji wa mle, wakasema sisi ni wapangaji, ngoja tumpigie mwenye nyumba. Wakapigia mwenye nyumba, jamaa alikuwa kazini, akaja faster sana. Tukaongea pale, akasema jamani, mimi hela ya mwisho kabisa ni milioni 60. Sasa nikatoka nje nikawapigia, nikaongea na wazee kwamba jamaa ameng'ang'ania kwenye milioni 60. Walichokisema wakasema kwamba milioni 60 si kitu, hela si zimo milioni 300 mle, shida iko wapi? Ila sisi tunachokitaka tu kwa kwamba iwe na fence, hatutaki kuwa kwamba gari zako ziwe zinalala nje. Nikasema sawa. Sasa lile jamaa lile geti alikuwa hajaweka, alafu na ukuta ulikuwa hajamaliziwa kwa juu na kupigwa plasta. Ikabidi nikamwambia kwamba kabla sijakupa hizo hela, mimi ningeomba ushughulikie uweke lile geti, maana geti alikuwa ameliweka pale, walikuwa limeletwa na mafundi pale, weka geti alafu piga plasta huu ukuta na upandishe juu na unifungie shoti ya ile ya umeme. Akasema hilo mimi tukishaandikishana tu kanipa hizo hela, mimi nitafanya hivyo vitu hivyo kwa siku 2 tu. Akasema sawa. Nyumba tumeona. Sasa yule mpangaji sasa wakaanza kuongea, sasa mimi nitaenda wapi kama mtu anaingia hivi? Yule bwana akasema mimi nikipewa zile hela itabidi nikukabidhi milioni 3 utanirudishiaga baadaye ili uende ukamalizie nyumba yako humu, uhame waingie watu humu. Basi tukaachana vile na yule bwana. Akasema kesho tutakutana kwenye muda wa saa 4 na hizo fedha milioni 60, halafu ndio tuje tulipane, mimi baada ya wiki moja niingie. Yule mwenye nyumba alifurahi sana na akaondoka, tukaachana, akatuleta na gari yake mpaka stendi pale, tukapanda gari, tukaongea mambo mengi sana. Basi akasema kesho tuonane. Na wale madalali nikamwambia, bwana, kesho itabidi nitawapatia hata maji ya kunywa tutakapokaa mambo vizuri. Basi madalali wakawa na tumaini ya kwamba kesho wanapata hela, na yule bwana akawa anategemea kuwa kwamba anapata hela. Tuliongea na mengi sana, nikampa na mwaliko wa kadi ya mtoto wangu, akasema we mzee umeshakuwa ndugu yangu, nifikiri mambo yataenda vizuri tu, hata gari yangu hiyo tunaweza tukaitumia, hamna shida. Nikamwambia kabla ya kutumia gari yako na mimi naomba unitafutie gari. Akasema tukiongea hata hii ya kwangu nilikuwa nitakuuzia. Nikasema sawa. Tukaachana pale, yeye akaondoka. Huyu bwana akaweka akili kuwa kwamba kesho nyumba yangu naiuza na ninapata milioni kadhaa. Sasa tumefika nyumbani huku, wazee tena wananiambia sasa kwamba hizo hela ukizichukua uende ukalipe ile nyumba milioni 60 kesho, serikali itakufuatilia kwamba umezipata wapi hizo hela, na ambapo wewe una hali ya chini umewezaje kununua hiyo nyumba milioni 60? Huoni kuwa kwamba serikali itakufuatilia na itakukamata? Kwa hiyo cha kufanya ili kwamba mambo yako unusurike na waone kuwa kwamba kweli eneo lako limeenda na umeenda kununua kitu kule. Wakaniambia cha kwanza uza lile eneo haraka, halafu na zile hela sisi tutakuongezea. Ukipata milioni 10 hata ile na nyumba ukiamua uza upate milioni 10, sisi tutakuongezea hizo. Halafu sasa watu ndio watajua sasa kuwa kwamba kweli mtu ameuza eneo lake pale, ameenda kununua nyumba hii. Lakini kwa sasa hivi ukichukua milioni 60 ukawapelekea watu, ni kwamba watu lazima watakuhoji kwamba milioni 60 umezitoa wapi. Ikawa ni changamoto tena kwangu na mke wangu.